Mengi tumezungumza, lakini mzigo wetu huu hapa bwana.
So dakta, umefika.
Ujumbe tuliopewa na kijana wetu anasema kwamba mtupomjibu hili jambo, basi anaomba afanye haraka apate ile ndoa.
Inawezekanaje?
Moja ya kitu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza, ikipatikana jambo kama hili la ibada ya ndoa, basi inatakiwa tuifanye haraka sana ikiwezekana.
Ni sawa. Mimi niseme tu kwamba jambo tayari limeshapokelewa.
Asante.
Kwa hiyo hakuna shaka. Jamani, kina dada, barua tayari imeshapokelewa.
Chiku, leteni basi hiyo riziki, hiyo sadaka iliyoandaliwa kwa ajili ya wageni hawa, ili japo watabaruku kidogo.
Kumbe kuna maandalizi. Sisi kwa tunataka tuage tena.
So unaondokaje wakati jambo halijaisha? Eti mali.
Kwa kuwa jambo hili kumalizika, inabidi mpate sadaka kidogo, kwa sababu sisi na nyinyi tayari tumeshakuwa familia.
Sasa tukae. Mimi itabidi ukanichukulie kikombe kule, unimiminie kwenye ile kombe langu kubwa. Sawa? Utamwambia wifi yako kule akupe uniletee.
Cut.